Na mtazamaji wangu wa asubuhi ya leo, Mheshimiwa John Heche ameweza kuibuka na taarifa hizi nzito kutokana na watekaji kuonekana nje ya jumba lake huko Mwanza. Wakazi wa Mwanza pia wameweza kulaani kitendo hicho, wameweza kuchukua hatua hii dhidi ya watekaji waliokuwa wakionekana wakizurura katika jumba lake Mheshimiwa John Heche. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa, iwapo ni mara ya kwanza kupatana na video zetu, ni vyema moja kwa moja uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa uweze kulike na kushare video zetu kwa makundi mawili ama matatu. Naam, mtazamaji wangu, asubuhi ya leo, moja ya taarifa inayozidi kuzungumziwa kila kona ni baada ya watekaji kuonekana nje ya jumba lake Mheshimiwa John Heche. Hatua hii, mtazamaji wangu, imeweza kuibua mjadala mzito, hasa kufuatia alichokuwa ameweza kukizungumza Mheshimiwa John Heche kipindi na wakati ambapo alipokuwa akiongoza rali na mkataba mzito ama ajenda nzito ya katiba mpya pamoja na Free TunduLissu. Aliweza kuweka hadharani kwamba katika safari zake mikoa mbalimbali kuna gari ambalo sio la msafara wake lilionekana likiwa likimfuatilia. Gari hilo kwa mara nyingine, Mheshimiwa John Heche ameweza kuthibitisha ndilo lililokuwa limeweza kuonekana nje ya jumba lake huko Mwanza. Ila hatua hii ya viongozi wa chama Chadema hivi sasa nao wameweza kuchukua hatua hii ili kusimama na kumtetea Mheshimiwa John Heche kwa gari hilo linalozidi kuonekana kumfuatilia katika shughuli zake za siku baada ya siku anazozidi kuendelea kuzifanya. Hatua hii ya viongozi wa chama Chadema imeweza kuungwa mkono na mamilioni ya Watanzania, kwani mtazamaji wangu, sote tunafahamu kwamba kile anachozidi kukifanya Mheshimiwa John Heche wengi hawakuwa wakitarajia, hasa baada ya Mheshimiwa TunduLissu kuwekwa gerezani. Ila Mheshimiwa John Heche hakuweza kubaki nyuma ama kushindwa kuendeleza chama Chadema kisiasa katika siasa za Jamhuri ya Tanzania, kwani kile anachozidi kukifanya Mheshimiwa John Heche ni jambo ambalo viongozi wakuu wa serikali ya CCM hawakutarajia kamwe. Upinzani anaozidi kuutoa Mheshimiwa John Heche, mtazamaji wangu, kwa kweli ni upinzani ambao hivi sasa viongozi wakuu wa serikali ya CCM wanashindwa kudhibiti, na ndipo ambapo tunazidi kushuhudia vitisho vya utekaji kwake Mheshimiwa John Heche. Ila ifahamike kwamba Mheshimiwa John Heche baada ya kuthibitisha hilo ameweza kuweka hadharani kwamba kila kile anachozidi kukifanya kwa hivi sasa hataweza kurudi nyuma, licha ya chama Chadema kufungiwa kwa mara nyingine kufanya rali ama mikutano mikoa mbalimbali. Ataweza kutumia mitandao yake ya kijamii, jambo sawia na alilokuwa akilifanya Mheshimiwa Humphrey Polepole. Na mtazamaji wangu, kauli hiyo yake Mheshimiwa John Heche kutumia mitandao ya kijamii huenda ikawa ndiyo imeweza kuchangia watekaji kuonekana wakizurura boma lake, kwani sote tunafahamu nguvu kubwa ya mitandao ya kijamii hivi sasa katika Jamhuri ya Tanzania. Ningependa tuweze kurudi nyuma kidogo. Kabla ya kutekwa kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, tuliweza kushuhudia jinsi gani ambavyo mitandao ya kijamii alikuwa akiitumia vyema kufanya uhamasishaji na hata kueleza Tanzania yote yaliyokuwa yakipangwa kufanyika. Na mtazamaji wangu, iwapo Mheshimiwa John Heche naye hilo ndilo analozidi kupanga kulifanya, ndipo ambapo anazidi kufuatililiwa ili asiweze kujaribu kuelekea katika njia aliyokuwa akifanya Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila mtazamaji wangu, itakuwa ni jambo la kuvunja moyo iwapo kile anachozidi kukifanya Mheshimiwa John Heche kupigania katiba mpya na Free TunduLissu, iwapo hayo yataweza kuchangia kukamatwa kwake, mtazamaji wangu, kwa kweli basi ni vyema idadi kubwa ya wananchi wa Jamhuri ya Tanzania kusimama na kauli yake Mheshimiwa Nchimbi ya kupigania ili kupata katiba mpya, kwani iwapo katiba mpya itaweza kupatikana, basi masuala ya aina hii hayatakuwepo tena. Hii hapa inazidi kudhihirisha wazi jinsi gani ambavyo uongozi ulioko madarakani hivi sasa kwa katiba inayozidi kutumika Wanashindwa kuwajibika ama hawafanyi mambo ambayo waliweza kuahidi Watanzania, bali wanazidi kushughulikia wale wanaozidi kuwapinga na kuwakosoa, ambapo ni jambo la kuvunja moyo kwa kweli. Ila iwapo katiba mpya itaweza kuwepo, basi kwa matukio ya aina hii ya kufuatilia viongozi wanaozidi kupinga na kukosoa hayatakuwepo, kwani katika katiba mpya ambayo wengi wanazidi kuomba iweze kupatikana, moja kabisa itakuwa swala la utumiaji wa nguvu kupita kiasi kwa raia halitakuwepo. Pili, swala la utekaji halitakuwepo. Vile vile swala la uhuru kwa viongozi wa upinzani kupinga na kukosoa litakuwepo. Hivyo basi kiongozi wa chama cha upinzani atakuwa yupo na uhuru wa kusimama popote pale na kupinga kiongozi ambaye anashindwa kuwajibika na kumwomba aweze kuwajibika, jambo ambalo pia mwananchi wa kawaida wa Jamhuri ya Tanzania naye atakuwa na uhuru wa kufanya hivyo. Ila kwa kuwa hivi sasa katiba hairuhusu ama kuwa na changamoto iwapo ataweza kufanya hivyo, ndipo ambapo tunazidi kushuhudia idadi kubwa ya Tanzania wapo nyuma ya Mheshimiwa John Heche, kwani anachozidi kukifanya Mheshimiwa John Heche ndicho kitu ama jambo ambalo Watanzania wengi wanatamani kulifanya, ila kwa kuwa wanahofia utekaji ama kufunguliwa mashtaka ya uhaini, wanazidi kuishia kuwa na uoga na hata kulazimika kumchangia Mheshimiwa John Heche, kumpigania, kumtetea popote pale ambapo wanaamini kwamba usalama wake haupo sawa ama upo hatarini. Na ndipo ambapo baada ya Mheshimiwa John Heche kuthibitisha ya kwamba kanda hiyo ya CCTV inayozidi kusambazwa katika mitandao ya kijamii iliweza kuwa kwa boma lake, ameweza kubaini wazi kwamba hakuwa na mwaliko kwa wale wote waliokuwa wameweza kuonekana katika gari hilo katika boma lake. Hii hapa ikiibua maswali mengi. Je, usalama wake Mheshimiwa John Heche upo salama? Na vipi kuhusiana na idadi kubwa ya viongozi walioko serikalini? Wataweza kuchukua hatua gani baada ya Mheshimiwa John Heche, viongozi wa chama Chadema kuanza kulaani swala la utekaji baada ya gari la utekaji kuonekana katika compound ama katika nyumba yake Mheshimiwa John Heche? Mtazamaji wangu, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section kuhusiana na swala nzima la watekaji kuonekana nje ya boma lake Mheshimiwa John Heche. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video hii kwa makundi mawili ama matatu. Bye bye until the next video.